Naam, ndugu wa Tanzania wenzangu na wanachadema wenzangu, siku ya leo, tarehe ya leo ni ya kipekee sana. Kesi hii wakati inaanza namba 8323 ya mwaka 2025, wakati inaanza, toka awali tulisema kesi hii haikustahili kabisa kuwepo mahakamani. Sasa Mama Maulida Komu alituambia kwa maneno yake na akatutajia majina ya watu watatu waliokwenda nyumbani kwake wakimshawishi awe sehemu ya kesi hii, lakini walimpotosha kwamba unasaini nyaraka tu ili Zanzibar ipate mgao wa fedha ambao watu wa Tanganyika wameupata. Mtoto wa huyu mama alinipigia simu mimi akaniambia mama yangu ni mtu mzima amepotoshwa. Kwa tulivyokwenda, huyu mama alinisimulia haya mambo yote na akasaini kiapo cha kusema ukweli, akanitajia majina ya hao watatu akayataja kabisa na akasema wamenipotosha. Akasaini kiapo mbele ya wakili Edison Kilatu. Baadaye walimtisha tisha yule mama, akaja mahakamani, mama marehemu akaja mahakamani akakana kiapo alichokiandika mwenyewe na ukweli wote aliyousema. Maneno haya aliyasema pia, nilimleta mbele ya bodi yote ya wadhamini, akasema kesi hii tumelazimishwa tusaini. Ninyi ni mashahidi Wazanzibari, viongozi na wanachama, jinsi ambavyo walikuwa wanapinga mwenendo huu na jambo hili kwamba hii ni kesi batili. Wazanzibari na hatuna hiyo shida, sisi tunaishi na tunafanya kazi zetu kama kawaida. Hii ni haki tuliyoistahili, hii ni haki tuliyoistahili kabisa. Hatuna yoyote hapa wa kumsifu wala kumpongeza. Tulistahili hii haki na hatukustahili kabisa kupitia kipindi cha siku 310 cha kifungo batili ambacho tulikipitia. Tulistahili hii haki na hatukutakiwa kupitia haya yote ambayo tumepitia. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema, huu batili umeisha. Mungu ni mkubwa na kazi zetu sasa zinaendelea. Mungu ametusaidia, chama chetu kimeendelea kuwa imara pamoja na kifungo hiki, chama chetu kimeendelea kuwa imara sana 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 sana. Na baada ya leo kwenye taarifa hii njema, mimi ninaamini na ninaendelea kuwasihi wanachadema wenzangu, umoja wetu na mshikamano wetu uwe mara mbili zaidi. Adui yetu ni moja tu. Tuna kazi ya kukishughulikia Chama cha Mapinduzi. Tusiwaonee huruma hata kidogo. Tutafanya siasa zetu kwa weledi, kwa maarifa, kwa akili zote, kwa nguvu zote, kwa njia za kidemokrasia. Tuwaondoe watu hawa madarakani. Tuwaondoe watu hawa madarakani. Siku chache zijazo tutakuwa na vikao na matukio mbalimbali kama ambavyo tulianza huku bara kwenye matukio ya operation yetu ya katiba mpya Free Lissu. Siku chache zijazo tutakuwa Zanzibar, Pemba tunakuja. Ninawaomba viongozi wa tawi la Ng'ambwa, ile barua mliokuwa mnataka kuileta ofisi ya katibu mkuu, tupo tayari kuipokea. Viongozi wa tawi la Ng'ambwa kule Pemba, nikisema hivyo mnanielewa ninamaanisha nini. Tawi la Ng'ambwa Pemba, barua mlizotaka kuzileta ambazo zinahusiana na hii kesi ambayo imeisha, basi ofisi ya katibu mkuu iko tayari kuzipokea na mambo mengine na hatua zingine ziendelee kama kawaida kwa jinsi ambavyo mlikuwa mmejipanga. Mungu awabariki. Asanteni sana Watanzania na wanachadema kwa jinsi ambavyo mmejitokeza sana katika kesi hii. Watu walikuwa wanasafiri kutoka mikoani, walikuwa wanakuja kufuatilia kesi hii, wanajilipia nauli wenyewe, wanajilipia malazi wenyewe, wanakuja kufuatilia kesi hii, walikuwa wanazuiwa. Lakini kipekee sana ni washukuru mawakili wetu, wapiganaji hawa, jinsi ambavyo wamekuwa kwa umahiri wao na kwa weledi wao wanapigania haki kwa ajili ya chama hiki ambacho ni tumaini la Watanzania wengi. Kwa hiyo ni kushukuru sana mwanasheria mkuu wa chama chetu wakili Dr. Rugemeleza Nshala kwa jinsi ambavyo umekuwa committed, umekuwa mwanasheria wa kipekee katika kipindi hiki na zama hizi. Niwashukuru mawakili wengine wetu wote, wakili Hekima ambaye toka kesi hii inaanza amekuwa nayo mpaka leo hii, kila siku yuko mahakamani akifuatilia kesi hii. Kwa wakili Hekima, kwa kweli Mungu akubariki sana kwa kujitoa kwako, kwa commitment yako. Nasikia mtu anasema ameshabarikiwa, basi pokea hizo baraka.
Umeshabarikiwa tayari. Na mawakili wengine wetu wote, Dickson na wengine wote ambao wamekuwa kwenye lile dawati. Nadhani mnahitaji kupata picha ya pamoja ya mawakili wote kwenye lile dawati lenu ili Watanzania wawaone na wawape maua yenu. Hii kesi ni ya watu jamani. Mmekitetea chama hiki kwa umakini na kwa umahiri uliotukuka sana. Kwa niaba ya chama hiki, viongozi wakuu ambao ninajua kwa taarifa hii itakuwa ni furaha sana kwao, kamati kuu ya chama chetu, wajumbe wa baraza kuu la chama chetu, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama chetu, Watanzania wote tunamshukuru Mungu kwamba hatimaye bendera ya shetani tumeizika chini. Sasa kivumbi kinaendelea, operation ya katiba mpya, free Tundu Lissu now. Mungu awabariki na asanteni sana.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.